Chama cha ACT Wazalendo kiko mbioni kumpata mwenyekiti mpya taifa atakayerithi nafasi ya Maalim Seif Sharif Hamad aliyefariki mwaka huu. Kiongozi wa chama hicho Zitto Kabwe ameandika katika ukurasa wake wa Twitter akisema kuwa mchakato wa kumpata mwenyekiti mpya pamoja na makamu mwenyekiti Zanzibar utafanyika katika mkutano mkuu mwanzoni mwa mwaka unaokuja 2022. Zitto amesema, na hapa namnukuu, chama chetu ACT Wazalendo kitakuwa na mkutano mkuu maalum Januari 29 mwaka 2022 kufanya uchaguzi wa mwenyekiti wa chama taifa. Siku moja kabla kutakuwa na uzinduzi wa ACT Kiganjani ambao utahudhuriwa na viongozi wa vyama kutoka Zimbabwe, Zambia, DR Congo, Malawi, Uganda pamoja na Kenya. Zitto aliongeza, na naendelea kumnukuu, ninafarijika kuona kuwa mkutano wetu mkuu wenye wajumbe zaidi ya 700 unafadhiliwa na wanachama wa ACT Wazalendo kutoka majimbo mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano. Hakika chama ni wanachama. Tumefanya vikao vyote vya kikatiba vya chama kwa michango ya wanachama wote party. Mwisho wa kumnukuu. Mbali na nafasi hiyo ya mwenyekiti, mkutano huo pia utaziba nafasi ya makamu mwenyekiti upande wa Zanzibar ambayo imeachwa wazi na aliyekuwa akishika nafasi hiyo Mheshimiwa Juma Duni Haji. Mbali na hayo mawili, ACT Wazalendo watazindua pia mfumo mpya wa kisasa wa uandikishaji wanachama uliopewa jina la ACT Kiganjani. Katika mitandao ya kijamii, wafuasi wa chama hicho wanaozungumzia mkutano na uchaguzi huo wakitumia hashtag inayosema tunachagua mmoja, tunabaki wamoja. Macho yote kwa sasa yanapelekwa Januari 29 ambapo chama hicho kitafanya uchaguzi huo wa mwenyekiti mpya, na watu wana shauku ya kutaka kujua nani atapokea kijiti cha almarhum Maalim Seif Sharif Hamad.